KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nimepokelewa vizuri, watu wameona kipaji changu. Nimetengeneza heshima pia kwa ndugu zangu hata na marafiki wanaonizunguka. Imenitengenezea wigo mzuri, wigo mkubwa tu, nachoshukuru ya.
Kwenye uigizaji kuna kipengele ambacho wewe unakipendaga sana hasa ukiwa kwenye maeneo yako ya kushuti shuti. Unaweza kutuambia ni kipengele gani ambacho kwenye series yetu ya Dunia nini hasa unakipenda sana?
Mule mimi napenda kote. Napenda chochote kitachotokea mule. Napenda kwa sababu tunakipika sisi wenyewe. Kwa hiyo unajua kitu unachokipika wewe mwenyewe na wenzio ni rahisi sana kuona sasa kikitokea. Kwa hiyo mimi iwe pati yangu napenda, kwa Manyanya napenda, kwa Vai napenda, kina Mndeme, kote naburudika.
Okay. Na kwenye lazima kila mtu anakuwa kwenye masuala ya kuigiza haya, kuna karakta ambazo mnapewa. Hiyo karakta ya kuwa mlevi. Siku ya kwanza unaambia bwana, hii hapa ndio saizi yako bwana. Hebu ijaze minyama.
Nilikuwa ninayo ila nikabidi sasa nimuonyeshe director. Bwana, mimi katika uigizaji ninacho kitu hichi hapa, moja ya vitu nilivyo navyo nina hichi hapa, na mimi nikikifanya hichi tutafika. Nikajaribu, akasema wow, nzuri sana, ila tunatakiwa tufanye 1, 2, 3, 4 tutafika. Baada ya hapo Baba Asma ndo akaanza sasa harakati zake mpaka ulevi sasa umekuwa strong yani.
Wakati unaigiza ulevi unadhani kwamba kile kinywaji ni cha kweli au ni namna gani ndugu yangu, au inakuwaje?
Si maigizo, yale maigizo.
Au wewe unakunywa kweli ndugu yangu?
Hamna, mimi sinywi kweli.
Au wewe ni mlevi?
Hapana. Watu wengi wanajua mimi mlevi kulingana na ninavyojiweka na nini, lakini ni maigizo. Siku ambayo nitababa na wewe utakuwa sasa shalo nini, tutajiweka sawa hivyo. Kwa hiyo mule hamna ulevi, hamna kilevi chochote.
Okay. Jina hili la Paka la Baa imetokana na nini?
Jina hili la Paka la Baa, kwanza nilipewa jina la Mudi kupitia Cindy. Sababu kwenye Dunia Cindy alikuwa mke wangu.
Ndio.
Sasa amejichora tattoo hapa katika mkono wake, imeandikwa I love Mudi. Sasa yule Mudi ni mtoto wake.
Okay.
Sasa kwa kuwa mimi ni mme wake, ili sasa nitumie lile jina kwa sababu inaweza ikaja ikaonekana tattoo. Alafu tena najiita labda Asumani.
Asumani.
Alafu kumbe mbona umeandika love Mudi? Mbona
Yes, yeah, hiyo nimeipata vizuri hiyo.
Tukapita nayo Mudi. Sasa hilo Paka la Baa hiyo katika vionjo. Unajua unapofanya mara kwa mara mara kwa mara na katika kujitafuta ndo nikapata hilo Paka la Baa. Lakini Muzungu nilikuja tu nikapewa na Manyanya. Pap, bana Mudi, tia Muzungu hapa unaweza kaleta kitu na rangi yako hiyo. Basi kata Mudi Muzungu hilo Paka la Baa ndo yanakuja kuja kuingiza hivi ya tuone si nini hizo ya.
Yes, Shaksi kwako mimi nitamuuliza jambo tunapoendelea.
Anyways, nilikuwa Okay, sawa. Mudi, nilikuwa tunaweza kufahamu namna ulivyoweza kuingia kwenye familia ya watu wa Dunia. Kwamba mpaka Baba Asma ameweza kukuona akakuchukua ukaingia kwenye tamthilia, ilikuwaje kwaje from the scratch?
Yeah, na ilikuwa katika kujitafuta. Katika kujitafuta bwana, nilivyokuwa kameramani, umeona? Nimeshoot movie za watu, nikaja nikakutana na mamake Kicheche. Naye alikuwa na movie zake.
Ndio.
Mbagala huko. Nikaenda nikashuti, baada ya kushuti nikakutana sasa na Kicheche. Kicheche kidogo alikuwa haja, yani kavuma lakini ki Instagram tu. Unaona zile anapandisha clip zake na nini. So katika kushuti movie za mamake na yeye aliwepo mule na mimi nikacheza sini kama mbili.
Ndio.
Kwa sababu nilionjesha na mimi jana na kitu hata kama kameramani na mimi ni na jambo langu, nikapita kama mjomba wake Kicheche.
Na jambo langu hapa kidogo. Ndio.
Nikacheza kidogo, so nikachukua mawasiliano na Kicheche. Baada ya miaka kama miwili Kicheche akawa sasa juu maarufu, unajua zile. Sasa katika kujitafuta kuna kule uzuri namba yake nilikuwa nimeisave.
Ndio.
Nimemtafuta, baadaye nikatuma message nikajitambulisha, ndo nikamwambia bana na wish kuja kwenye kampuni yenu. Kwa sababu nilikuwa naangalia hapa Tanzania sehemu gani ambayo nafanya vizuri kwa hichi ninachokifanya walau kitaenda kuonekana.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwa njia rahisi kwa Baba Asma pale. Kwa hiyo akanivutia, Nikafika pale, akaniambia ndugu yangu, nikafanya interview ya ulevi Baba Asma. Alivyoona hicho ndo akaniambia sasa hapa tutafanya kitu, ndo tukafunga safari tukaanza Familia Mzee Kicheche, ndo mara yangu ya kwanza kuonekana kule kwa Baba Asma. Kule nikagusagusa, lakini sasa akasema rasmi kuna tamthilia inaitwa Dunia, ipo siku tutakuja kufanya na utacheza hivi. Nashukuru imefika.
Yeah. Sawa. Na familia yako wamekupokeaje mara baada ya kuweza kuambia kwamba mimi nina kipaji cha kuigiza?
Kwa upande wa mamangu alipokelea vizuri sababu mamangu anapenda kile ninachokifanya. Niwe nacheza mpira, maana nilimpelekea mipira.
Ndio.
Nikaja nikacheza baiskeli, kupanda panda juu baiskeli, si unatembea kuruka zile nilicheza. Vyote vile kinachokuja anakipokea kwenye maigizo, kaja akapokea, lakini kuna baadhi ya ndugu zangu wengine hawakupokea kwa sababu waliona kama anacheza.
Yome.
Kwa sababu
Lakini sasa hivi wameweza kuamini kwamba yes, sanaa inalipa.
sasa hivi Nashukuru alhamdulillah, wanaona kabisa inalipa.
Simu nyingi zimekuwa simulio mingi.
Ya, simu nyingi hivyo wamejenga sasa ile imani kwamba hii inawezekana. Kwa hata baadhi ya watoto wao, bwana Shabani, ndugu yako huyu hivyo ya.
Okay, sawa. Unajua kupitia miss kwamba kupitia aina ya character
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.